Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isaya Benson Mwakilembe Wagara, ndugu yangu Wagara,
Wagara.
vipi, unaendeleaje na hali huko uliko?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Afrika imevurugwa kama sio kuvurugika,
Mm.
lakini ZELENSKY pia amevurugwa zaidi. Nadhani wiki hii Mwakilembe kutakuwa na mkutano mkubwa sana ama kikao kati ya rais wa Ukraine Kibaraka, unamzungumzia Volodymyr ZELENSKY mwenyewe,
Mhm. Eh.
pamoja na rais wa Marekani, ambapo baadhi ya Wamarekani wanasema Joe Biden ni kibaraka wa magharibi. Yaani Wamarekani wenyewe wanasema huyu bwana, huyu Biden huyu
Eh.
ni kama ni kibaraka hivi wa magharibi. Ndivyo ambavyo wanamchukulia wao. Lakini
Eh.
Democrats wanapoingia madarakani mara nyingi dunia inakuwa sio salama sana. Democrats wanapoingia madarakani, kipindi cha Democrats ndio kipindi ambacho tulishuhudia vuguvugu la wingu jeusi Afrika Magharibi.
Eh. Yeah.
Kipindi cha Democrats wakiwa madarakani tukashuhudia mapinduzi mengi sana barani Afrika na Mashariki ya Kati na kote ulimwenguni.
Eh.
Kipindi cha Democrats tena walivyoingia kina Trump, amani ikawa imetulia.
Mhm.
Vuguvugu likawa lipo tu Mashariki ya Kati hapo Israeli hapo ndo likawa lipo vuguvugu hapo.
Eh.
Sasa kipindi cha Democrats tena ndo tunashuhudia vuguvugu lingine, yaani ni vita, ni mbembe. Jamaa wangu mimi anaambia wabembe ngulumbembe.
Mm.
Ni mbembe ngulumbembe ndugu yangu.
Mhm.
Sasa kwa sababu Ukraine haina kinga ya usalama. Unajua Ukraine hana kinga ya usalama.
Unamaanisha nini?
Hana kinga sana, hana kinga kama ilivyo mataifa ya Ulaya.
Eh.
Maana wewe shambulia Uingereza sababu yuko NATO.
Ehe.
Wewe shambulia Ujerumani yuko NATO. Hata kama unamtamani, lakini Urusi anamtamani sana Muingereza, lakini hawezi mshambulia.
Eh.
Yuko NATO, sababu wana kinga tayari.
Mhm.
Wewe shambulia Ufaransa, wako NATO, wana kinga. Yaani maana kama Ufaransa wako vizuri lakini wako NATO, unashambuliaje?
Eh.
Alafu Makelebe ile ya mataifa ya Ulaya yako mjini sana. Unajua wamejenga nchi zao vinchi vidogo, kwa vinchi vimejengwa sana.
Eh.
Sasa hata kama unashambulia, unaingia vitani ile nchi, utaua raia wengi sana.
Ndio.
Sababu hawana uwanja wa vita. Hawana maeneo, ni vinchi vidogo. Kwa hiyo ni bahati iliyoje kwamba haya mataifa walifikiria mbali sana.
Mhm.
Wakaunda umoja wa manyang'au, umoja wa manyang'au NATO.
Eh.
Miaka hiyo. Sawa. Lakini sasa wana kinga. Ila ZELENSKY hana kinga.
Mhm.
Na yeye kutokuwa kwake, kwa sababu kama Poland. So unaona sasa hivi wengi wanatamani Poland.
Eh.
Lakini Poland ilikuwa hayuko NATO.
Eh.
Wameshafika boda sasa, hiyo ni boda to boda.
Eh.
Boda to boda. Kipigo hicho. Cha mbwa koko. Poland ana jeuri sana, lakini Poland hajawahi kuwa na bahati katika historia.
Mhm.
Alipigwa vita vya kwanza alipigwa vizuri sana.
Mm.
Vita vya pili akapigwa tena vizuri sana. Kwa hajawahi kuwa na bahati Poland katika historia.
Mhm.
Wagner wanajaribu kumchokonoa chokonoa, wanasogea sogea Wagner. Na nimesikia juzi hapa inabidi Poland akapeleka snipers.
Ah.
Na taarifa ya baadhi ya wanajeshi wa Poland mpakani wanakula chuma.
Hey, kwa Wagner.
Chuma inatembea lakini sasa hujui chuma imetokea, mtu kala chuma tayari.
Mhm.
Kwa usalama kati ya Poland na Belarus ni mdogo sana.
Mhm.
Kwa hiyo ikabidi Poland wapeleke ma snipers. Snipers wale kama katika mipaka ya huko Zaporizhia, huko Bakhmut, katika ile njia ya kifo wengi waliweka snipers.
Mm.
Sasa moja ya kitu ambacho tunashuhudia sana Wagner ni wale snipers.
Mm.
Ambao Wagner nao walikuwa wamewekwa katika sehemu inaitwa njia ya kifo, the road of death. Kuna njia mbili, kuna the road of life au the road of death. Kwamba kuna njia moja ya kifo, nyingine ni njia ya uhai. Ukipita huku uko salama, ukipita huku imekula kwako. Kwa hiyo basi huko Ukraine walikuwa kila katika pale, au ina gari au kwa mguu anakula chuma.
Eh.
Kuna kisa kimoja, kuna mmoja akavaa kanga, alikuwa amesahaulika, akavaa, akajikabidi ajifanye mwanamke, eti amevaa kanga, amevaa nguo za kike, wanajeshi wa Ukraine.
Mhm.
Kavaa akajipigia mawigi, amevaa skonkonko zile, yuko vizuri na skonkonko zake, anatembea kama vile misi, anakatiza katika hiyo njia ya kifo.
Eh. Eh.
Snipers wakamzoom.
Mhm.
Snipers wakamwangalia, huyu ni mwanamke ni mwanaume? Lakini kama mwanamke ametoka wapi katika ukanda wa vita namna hii.
Mm.
Ametoka wapi huyu mwanamke huku? Anaenda wapi? Wakamzumu kumzumu vizuri, kwa ni janaume tu, janaume limevaa wigi, limevisha mashavu, limevaa sikonkonko, limevaa kisketi na nini, limekatiza, wakampa chumba.
Mm.
Wakaanza ameua mwanamke, ameua mwanamke, wakaambia wapi nyie mnajifanya mashoga huku, tunapiga mpaka mashoga huku, tunapiga mpaka mashoga huku.
Eh.
Hata mnaleta ushoga vitani.
Mm.
Unakumbuka Mwakilembe nilikuwa nikwambia hicho kisa
Eh, eh, ndio.
hapa hapa IBM channel.
Eh.
Sasa Mwakilembe, ZELENSKY hana kinga.
Mhm.
Ndio maana nilikwambia siku moja huyu atapigika tu.
Eh.
Atapiga. Bwana kinga. Kitu pekee ZELENSKY amekuwa akitafuta na ingekuwa ni ushindi mkubwa sana kwake. Mbali na kampeni zote Ulaya, kampeni zote ambazo kafanya Ulaya, Australia huko, si kaenda wa Australia, kaenda wapi huko, wapi huko, wapi huko, Angali hajaenda.
Mm.
Ujerumani, Ufaransa, Uingereza, ameenda mpaka Roma, mpaka Vatican
Mm.
kuonana na Papa. Papa sasa alifikiri Papa atamsaidia nini? Papa anaweza kumsaidia.
Mhm.
Atamsaidia nini? Maombi, vita vile havihitaji imani, vita ni life.
Sasa
Imani kidogo sana.
Papa si ana ushawishi mkubwa duniani.
Ushawishi kwa nani?
Huko duniani.
Na unakuuliza Papa ana ushawishi kwa nani?
Duniani.
Duniani wapi yani? Dunia ipi?
Si dunia yenu hii.
Papa ana ushawishi wa Wakatoliki wenzake.
Eh, si ndo hasa ameenda huko kunini ili apate kuungwa mkono na Papa. Akiungwa mkono na Papa basi.
Papa kwani yeye ni Mkatoliki yule?
Eh?
ZELENSKY ni Mkatoliki?
Eh.
Ni Mkatoliki ZELENSKY.
ZELENSKY mimi sijui ni nani.
Sasa ameenda kwa Papa kufanya nini?
Kwani alipokuwa anakuja Afrika, anaposema Afrika msikubali uvamizi wa Urusi, sisi tunajuana naye.
Mwakilembe, Papa atambuliki Urusi.
Sawa.
Papa atambuliki Ukraine. Ukraine Papa hamtambui pia vile vile.
Mhm.
Wa Ukraine wengi sio Katoliki.
Mhm.
Papa ana ushawishi kwa Wakatoliki wenzake, sio kwa Waislamu, sio kwa Orthodox, sio Buddha, sio Hinduism, sio Jainism, sio Judaism. Kwa hiyo sio ukisema ana ushawishi duniani, ana ushawishi kwa Wakatoliki wenzake.
Eh, si walioko duniani.
Sasa ZELENSKY alienda kuongea na Papa. Papa amsaidie nini?
Mhm.
Amsaidie nini? Wakati huko Ukraine hawamtambui. Ukraine the dominant religion. Dominant religion Ukraine ni Orthodox. Dominant religion Russia ni Orthodox. Ambao hawa wana papa wao, wana kiongozi wao. Ingekuwa ni afadhali zaidi kama angeenda kuona na papa wa Orthodox.
Mhm.
Inge make sense. Lakini unapoenda kwa papa wa Katoliki wakati taifa lako the dominant religion sio Catholic, unakuwa umebugi step.
Lakini kwani si ZELENSKY mwenyewe amebadilisha ile Christmas walikuwa wanasherehekea mwezi wa ngapi kwani?
Nini? Kabadilisha yeye.
Eh, si ndio amebadilisha, ndio maana amepata.
Akija kiongozi mwingine,
Eh?
akija kiongozi mwingine,
Ah, wewe kiongozi mwingine wewe achana nayo. Tunaongelea ZELENSKY sasa hivi. Ndio maana aliye ndio maana.
yeye ndo kabadilisha, Sikukuu Mwakilembe ya Christmas kwa kalenda ya Orthodox, sawa, inasherekewa tarehe 6 mpaka tarehe 7 mwezi wa kwanza kila mwaka, sawa, au ni Orthodox kwa kalenda yao wao.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kama siku Afrika, sikukuu ya mwaka mpya tulikuwa tunasherekea mwezi wa 3, mwezi wa 4, kipindi cha mavuno, tunapovuna mazao, tumevuna, tumepaki, tuko vizuri, ndio tunasherehekea, ndio mwaka mpya wetu sisi, sawa.
Mhm.
Sikukuu ya Christmas kwa Wakristo duniani wanasherehekea tarehe 25, umeona, mwezi wa 12, umeona, ndio wanasherehekea wao, wanasema wao ndio kuzaliwa, sawa, kuzaliwa kwa nani?
Mm.
Kwa Yesu Kristo.
Mm.
Sasa wewe taifa lako dominant religion ni Orthodox, sawa, unaenda kuomba msaada kwa papa mwingine ambaye hana uhusiano na dini yako ndani ya nchi yako.
Automatic unakuwa umebugu step, ama ni umeweuka ama ni mawenge. Sasa nini? Ni kwamba tunafahamu alifanya hivyo ili apate uungwaji mkono katika mataifa ya Katoliki duniani.
Mm. Yeah.
Lakini mataifa ya Katoliki duniani sio wao wao wenzake.
Yeah.
Umeona? Unapoingiza mambo ya dini kwenye nchi yako na dini nyingine, wakati nchi yako hiyo dini haipo, ni kuchanganyikiwa tu. Wewe ni chengu. Wewe ni chengu.
Mhm.
Sasa mwisho wa siku haya amesaidiwa nini? Ukimwambia papa akusaidie kwamba papa nisaidie, kwa sababu ana ushawishi mkubwa, ana ushawishi kwa huko ulimwengu, ulimwengu mwingine.
Mm.
Vita vimepigwa na Urusi, Urusi ambaye Urusi they know nothing about Pope.
Mm.
Wakatoliki Urusi hawamwamini Papa, wakati hawamtambui. Kama hawamtambui anakusaidiaje wewe kwenda kuomba msaada kule?
Mhm.
Mwisho wa siku inakuwa kama vile ni mshereheshaji tu. Papa anasema wacheni vita, msipigane. Anakuwa ni kama MC ama mshereheshaji. Baada ya muda anapotea. Yuko wapi?
Mm.
Yuko wapi sasa?
Mhm.
Huyo ndugu yangu Mwakilembe pale ZELENSKY ni kubugi tu step, ni kuhangaika, akili kubwa, akili kichwa cha mende.
Mm.
Yaani kichwa kikubwa lakini akili ya mende. Kifo chali. Sasa Mwakilembe, ZELENSKY kwa nini anapigwa?
Mm.
Ana sababu hana kinga ambayo wenzake wanayo.
Mhm.
ZELENSKY huwezi tumia article number 5 kumsaidia ZELENSKY kwa sababu ZELENSKY so hayuko ndani ya NATO.
Yeah.
So ni mission impossible.
Mhm.
Umeona? So ZELENSKY anaweza akahangaika leo. Angetakiwa ahangaike miaka 20 iliyopita.
Yeah.
Kama issue ni dini, wangetakiwa wabadili dini miaka 20 iliyopita au 50 iliyopita. Na mambo ya dini mambo magumu sana. Nilimshangaa sana ZELENSKY kwenda Vatican kwa sababu yeye angetakiwa aende akaongee na Papa wa Orthodox, angetakiwa awakusanye viongozi wa Orthodox ndani ya Ukraine aongee nao ili wamsaidie kupeleka ujumbe nchini Urusi.
Mm. Uh-huh.
Sababu Orthodox ndio wana nguvu nchini Ukraine.
Mhm.
Orthodox ndo dominant religion in Ukraine. So how comes unaenda kuongea dini na dini nyingine?
Uh-huh.
Wanakusaidiaje? It was very easy for Volodymyr ZELENSKY to capture the minds of the Orthodox leaders within Ukraine.
Yeah.
Kwamba wamsaidie waende wakaongea na Vladimir Putin, ama Orthodox leaders waende wakaongea na papa wao ambaye yuko nchini Urusi.
Yeah.
Baada ya hapo sasa wale popo wa kule Urusi angetumia njia nyingine ya busara kuongea na Vladimir Putin, pengine kumshawishi, to convince Vladimir Putin to easy, sio kuacha vita, to easy
Yeah. Mm. Mm.
the war in Ukraine, kupunguza makali, kupunguza adhabu. Sasa wewe unaenda huko ambako sasa, unaenda huko ambako hana kinga Mwakilembe ZELENSKY. Kinga hana.
Eh.
Sasa kinga hiyo ZELENSKY ambaye hana ndio inasababisha anapigwa, anapigika, anachapika kwa sababu ametafuta kinga, kwa sababu yeye angejiunga kuwa sehemu, wangemkubalia kuwa sehemu ya NATO, alikuwa na kinga and full support from NATO members.
Uh-huh. Yeah.
Sasa hana full support from NATO members, anasaidiwa hafu hafu, tena kwa masharti, kukopeshwa, subiri kwanza, tutakuletea Abrams mwezi wa 9, subiri kwanza, ndege zinafanywa repair, subiri kwanza, anasubiri subiri. Msaada unaochelewa Mwakilembe ni adhabu.
Eh.
Msaada unaochelewa ni adhabu. Sawa Mwakilembe.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi niishie hapo, sija nikawakosa watu.
Mhm. Haya bwana.
Yaani niishie tu hapo, sija nikawachokoza watu tena.
Kweli.
Haya.
Haya.
Haya.